Mimi nilikusamehe kitambo sana kwa sababu nilijua iko siku utanirudia. Ni sawa, nilishakusamehe.
Kwa kuwa tumeishi, sihitaji kubadilisha maisha yako iwe karaha. Umenisaidia ya kutosha na kwangu malipo ni machungu. Singevumilia kukutazama usoni nikuambie haya, ndiposa nikakuandikia waraka huu. Nikujulishe nimepimwa na matokeo. Siwezi pata mtoto tena. Niko mgonjwa na zaidi ya yote niliacha watoto na rafiki wako wa karibu Trevor, ambao imeniuma sana kwa huu usaliti. Nilifuata pesa na kumwacha na watoto wawili. Sina nguvu yeyote kumwomba msamaha hata wewe. Sitaki kujiua maana hata dunia haina huruma. Bora niishi jalalani mpaka kifo initoe duniani. Usinitafute milele, ishi na amani.
What's the devil with this?
Nimechoka.
Hey, pole Auntie Baha.
No.
Pole, utakuwa sawa.
Oi.
Naomba unisamehe. Kweli nilikukosea wewe na Trevor na kuanzia mabaya.
Ni sawa tu. Mimi nilikusamehe kitambo sana kwa sababu nilijua iko siku utanirudia. Ni sawa, nilishakusamehe.
Aki, Auntie Baha, mimi nakushukuru sana kwa vile umenisaidia mimi kama brother yako. Mimi na watoto wangu, umenisaidia kulea watoto.
Mimi niko tayari kuwasaidia wakati wowote na nitaendelea kuwa na nyinyi.
Najua tumeshukuru sana. Najua mambo mengi sana yamesemwa hadi yakakuudhi na pia mimi yakaniudhi. Lakini mimi ningependa kushukuru sana, umekuwa more than a blood sister to me. Saizi watoto wangu ni wakubwa na ni kwa ile support ambayo umetupea. So mimi kama Trevor nawatakia kila laheri wewe na mpenzi wako. Nawaomba sana mstick pamoja ndio muweze kuidumisha ndoa yenu.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tafadhali naomba mshike mkono ili muweze kujenga familia.
Yeah, sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Sawa Auntie Baha, usijali, utatibiwa, utakuwa sawa. Sawa. Tafadhali ita daktari, naona amelemewa sana. Yeah. Simama tafadhali, simama, simama tu pole pole, pole pole tu, pole pole tu. Sawa.
Haki Mungu saidia.
Pole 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 tu.
Karibu madam. Karibu. Karibu, karibu. Unaumwa sana? Sawa. Tukusaidie. Tulia hapo. Mtoto ako sawa? Ulianza kuumwa kitambo?
Asubuhi tu.
Kuanzia asubuhi.
Asubuhi.
Pole. Utafanikiwa vizuri. Utapata mtoto wako vizuri. Asante.
Utakuwa na tu.
Sawa sawa. Sawa, unaweza ngoja tumushughulikie.
Okay, sawa.
Tutakuita.
Sawa.
Ni sawa. Pole pole. Pole madam. Sawa sawa. Tulia kidogo tu. Sawa madam, mtoto wako anaendelea vizuri. Kidogo tu utajifungua. Sawa sawa.
Trevor,
Yes, Pablo.
my son,
Yeah,
how are you?
I'm fine.
Trevor, umeniangalia vizuri mimi kama mzazi wako.
Kweli.
And there is something I want to tell you.
What? Is everything okay? Ungependa kuniambia nini?
Yes. Yes, my son.
Okay.
Tomorrow,
Yeah.
I want to go to United States of America.
No, wait. Mr. Pablo, you mean you want to travel outside the country?
Yes, my son.
But so sudden, how?
Since my children are still live in the US, I want to stay with them too.
Yeah. So, boss, wait. What do I do? Nimekutegemea sana kwa kila jambo. Nimelisha watoto wangu na umekuwa kama tegemeo langu. Sasa ukienda itakuwa namna gani?
Trevor,
Yes.
ndege wa angani hawalimi, hawapalilii,
Ehe.
lakini Mungu anawalisha.
Mr. Pablo, nipeleke na Rien. Bwana, hizi vitu zielewi. Ukisema hivyo unaongea sijakuelewa, unamaanisha nini?
Amini nakwambia,
Ehe.
huu utajiri wote nakuachia.
What? Mr. Pablo, unamaanisha kila kitu yako unaniachia?
Yes, my son.
No, Mr. Pablo, are you kidding me? Like for real? Unaniachia kila kitu?
Kila kitu.
Mazee, mimi nilikuwa nafikiri Sagodi amenisahau. Shida niko nayo, kulea watoto wawili. Imekuwa ngumu sana. Lakini naona saizi kama ni ukweli vile unasema, Sagodi amenikumbuka. Na mimi naweza kuombea sana Pablo, uishi karne 21. Mungu apate kukusaidia na kupatia maisha marefu.
Trevor,
Yes.
umeniangalia mimi kama mzazi wako.
Kweli.
Na kwa hiyo tomorrow
Yes, Pablo.
very early in the morning I'm leaving with the first flight.
Yes. Tomorrow?
Yes, tomorrow.
Hey, Mr. Pablo.
Trevor, I wish you well
Yes.
with your two kids.
Thank you. Thank you, Mr. Pablo. Ila hadi leo mama yao hajarudi. Niko na wale watoto wawili peke yangu.
Trevor, remember, if your wife will ever come back,
Yes.
remember this.
What?
I beg, forgive her, and you will understand the power of forgiveness and strength.
Mr. Pablo, I swear before God, and I promise you that if my wife ever comes back, I'll surely forgive her because I really need her to help me raise these children.
It's okay, my son.
Nimeshukuru sana Pablo, na nakuombea kila laheri. Mungu akusaidie sana, na ukifika kule ng'ambo, tafadhali salimia watoto wako. Umekuwa kama mzazi.
It's okay.
Asante.
Karibu.
Mazee, kila kitu hapa. Mazee, nitakuwa songo. Nitakuwa songo. Na hadi dinga unaniachia?
Kila kitu.
Ngoja Pablo, mi hata sijui kuendesha gari. Unaniachia gari?
Na kuachia mpaka dereva.
Mpaka dereva?
Ndio.
Haya, Mr. Pablo, Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie.
Karibu.
Nashukuru sana. Hatimaye hii nyumba yote hivi hivi. Kwani kuna rooms ngapi? 1 2 3. Hata hizi siwezi nikahesabu zote. Hapa hivi sasa nimekafunga. Enyewe Mungu anakujanga kwa njia nyingi. Naomba sana Mungu asaidie Pablo na familia yake wakiwa kule ng'ambo, ili siku moja wapate kuja na wajue mimi kama Trevor